Uhali gani mwanafunzi wangu wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuweka maji katika betri hii hapa. Hii ni betri ambayo utaenda kutumia katika sola yako, sawa. Watu wengi wamekuwa wakikosea ni namna gani ambavyo utaweza kuyaweka maji katika matobo haya kwa usahihi, sawa. Hapa tayari nimeshaweka maji, sawa, na hizi ni chupa ambazo zilikuwa na maji nimeshaweka humu, sawa. Kwa hiyo haya maji unatakiwa uyaweke katika level ambayo yatakufanya uitumie kwa uzuri betri yako, sawa. Na matobo hizi ndizo vifuniko vya betri ambazo vitakuja kufunga hapa. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hiyo nisikize kwa makini ili uweze kupata kitu hii leo, sawa mwanafunzi wangu? Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado haujapata flash disk yenye full tutorial za umeme, nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini, utapata flash disk yenye full video zote za umeme, sawa. Kuna vitu vingi huko vipo. Na wewe ambaye bado hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, nitakuunga kwa gharama nafuu sana, sawa. Okay, hii kwanza ni terminal. Hii ni terminal ambayo utakuja kufunga waya wako mwekundu, na hapa utakuja kufunga waya wako asi, inamaanisha neutral, sawa. Utakuja kufunga hapa. Tumeelewana? Kwa hiyo lengo pekee ambalo nimeamua leo wanafunzi wangu niweze kuwafundisheni ni kwamba maji wakati unataka kuyaweka yanatakiwa yasizidi mstari huu hapa. Umeona hapa palipoandikwa up level, maji hayatakiwi kuzidi mstari huu, sawa. Hayatakiwi kuzidi, yakizidi huku betri yako itakuwa haikai sana na chaji, sawa. Inatakiwa maji yafike level ya mstari huu hapa. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hiyo ukiwa unaweka haya maji hautakiwi kuyazidisha huku juu. Pengine unaweza ukaenda sehemu ukakuta haujaelekezwa, labda ukaweka maji mpaka huku juu, utajikuta betri yako haiwi full, sawa. Kwa hiyo unatakiwa betri maji yako uyaweke yakiwa hapa. Lakini hii inakuelekeza kwa betri ambayo inatumia maji. Kuna betri ambayo pia hazitumii maji, zile za unga, lakini betri zote ni nzuri. Hii pia ni mashine moto wa kuotea mbali. Na nikwambie kwa wewe ambaye una kazi yako ambayo ya sola, labda unataka utumie umeme mzuri, basi wewe nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini, nitakuelekeza wapi unaweza ukapata sola nzuri sana, betri nzuri sana. Hata kama unataka kufungiwa, nitakufungia na nitakupa guarantee. Yaani utatumia kila kitu katika nyumba yako, sawa? Kwa hiyo baada ya kuyaweka maji yako katika level hii hapa, unatakiwa betri yako uje kuiweka juani. Hapa ninavyokuambia ni juani kama unavyoona, sawa? Juani inatakiwa ikae masaa 2 au lisali 1.5. Kwa nini tunaweka betri juani baada ya kuweka maji? Ni swali ambalo sitaki niwajibu, ila nataka mcomment hapo chini, nataka nijue nani mwenye uelewa, na kama uwezi pia niambie mwalimu, mimi sielewi, nataka unijibu, nataka nitoe jibu, sawa? Utanifuata kama unahitaji ili jibu inbox, namba zangu hizo hapo chini. Kwa nini tunaweka juani baada ya kuweka maji ndani ya hii betri? Sawa, maji humu yapo. Ukiangalia maji tayari nimeshaweka humu, sawa. Kwa mwanafunzi wangu, karibu sana katika darasa langu la WhatsApp. Pia karibu sana kwa wewe ambao unahitaji flash disk yenye full tutorial, namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu, utapata popote ulipokuwa ndani na nje ya Tanzania. Wewe ambao unahitaji betri solar nzuri, nipigie simu, tutafanya kazi pamoja ndugu yangu, wala usijali. Thank you so much.